Huoni aibu wewe kuondoka usiku kurudi asubuhi, kuona siku mbili nzima umeenda kulala kwa afande Kisoda? Hivi unajisikiaje unavyomuona mwanao uso wake? Au ndio ujulikane wewe muhuni sana, au umekubuhu kwa umalaya? Eh? Sina kuuliza wewe hapa, angalia uso ulivyomshuka. Mwanamke usiokuwa na haya wewe, wala hujui vibaya wewe.
Lakini fi yangu, kwa nini napenda kunifuatilia sana? Kwani mimi ni mtoto mdogo lakini?
Sasa kwa taarifa yako, iwe mwanzo na mwisho, hizi tabia sizitaki. Laiti ya hapa, funganya vijako vyako vyote, vitakataka vyako vyote beba. Nenda kwa huyo afande wako Kisoda. Uliyemuona ndo amana amekuleta hapa Dar es Salaam. Mwangalie vile.
Jamani, we kuweza?
Mdogo wangu ndio unapofanya kazi huko?
Ndio hapa dada, karibu.
Kama Ulaya, hauogopi kwa peke yako?
Tupo wengi. Wewe karibu, jisikie uko nyumbani.
Mimi nitakuwa naogopa. Tunajua nyumbani kwetu hamnaga vitu kama hivi. Yaani ndio nashangaa kuja kuviona huku. Kwani huku panaitwa Ulaya au?
Hapana, sio Ulaya. Ila mbona mimi nimepazoea tu.
Haya mataa yanatumia umeme?
Eh, dada.
Haya.
Ngoja uone naoishi nao basi.
Sio wakali.
Sio wapo kawaida.
Maana nimekaa kule nyumbani nasikia watu huko wakali kama ninafa na roho mbaya.
Sio wote.
Ila usiniache peke yangu mdogo wangu.
Mimi sikuachi, nenda jikoni.
Tuondoke wote.
Subiri nikakuletee chakula. Weka hapo, angalia TV nakuja.
Habari yako?
Salama.
Karibu.
Asante.
Wewe ndo Reme?
Ndio.
Habari za safari?
Salama tu.
Shadia.
Abe.
Njoo.
Nakuja.
Marhaba. Habari? Ina maana siku hizi chai tunakunywa saa ngapi?
Ndio nipo naandaa. Dada, huyu ndo bosi wangu.
Aha, ndio yule ulikuwa unaniambia unakaa naye.
Eh, ndo huyu.
Shikamoo bosi.
Marhaba. Karibu sana.
Asante. Umeshakaribia.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Shadia,
Abe.
nakujua. Ndugu yako umemwacha hapa peke yake, hana kuongea naye, hana kuzungumza naye. Cha msingi ametoka mbali. Cha kufanya mpe chakula ale akalale. Alafu mambo mengine tuongea baadaye. Sawa?
Sawa.
Lakini sasa mimi nakujua wewe. Pende dada yako akuzungumze vizuri huko anakokwenda. Sawa?
Sawa.
Mimi nakujua wewe, chai moja. Mara ya baridi, mara ya moto, mara ya rangi, mara ya maziwa. Sawa?
Kwani mdogo wangu vipi? Mbona bosi wako anaangalia sana?
Amekuangaliaje?
Mimi mtu mzima mdogo wangu, shasanuka tayari.
Ushaanza habari zako.
Nimeanza wapi naongea ukweli?
Haya, wewe endelea. Humu ndani utaekwa bango na wenye nyumba.
Bosi wako anaonekana na tamaa yule. Na sika tamaa.
Haya, kakutamani nini na wewe?
Ndio nimemwona alivyoniangalia.
Hivi kwenye hili jambo la mke wangu kutokunizalia, Huoni kama kuna watu wanahusika? Ukweli mama, nahisi mama yake mchokozi Dora na Shu wao wanaweza akawa wanalijua hili jambo au wakawa sababu kubwa ya mke wangu Husna kutokunizalia mtoto.
Nisikilize mwanangu, hawa wengine mimi siwaweki akilini, lakini mama yake mchokozi 100% amechangia kwenye hili swala la Husna, kwa sababu maneno yake tu yanaonekana kwamba yule mama hakufurahia wewe muoe Husna.
Lakini mama, alichokuwa anakipigania mama yake mchokozi ndicho alichokuwa anakipigania Dora na Shu.
Lakini mwanangu, usiusemee moyo wa mtu. Naweza kusema ni mama yake mchokozi, kuta mama yake mchokozi hilo jambo hajalifanya. Aweza kuwa ni Shuu au Dola. Kwa hiyo mwanangu, wewe unavyoona, wewe kwenye kichwa chako na akili yako unaonaje?
Mimi nahisi mama, inatakiwa tuamke. Mi naona tungeenda kwa Marukasi.
Mwanangu, kwa nini usimshirikishe Mungu na kimbilia huko haraka haraka? Twende kwa mchungaji au kwa shehe, twende kwanza akaombewe.
Mama nisikilize vizuri. Dawa ya moto ni moto na dawa ya maji ni maji. Huwezi kupeleka dawa ya moto kwenye maji, utaupoteza moto.
Mwanangu, kuwa na imani ya Mungu.
Mama, kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu ukimpelekea ni kesi kubwa. Kwa cha msingi tuanze kwa waganga wa kienyeji, kwa hawa watumishi wa Mungu, kwa sababu hata hawa wenyewe walimwamini Mwenyezi Mungu, ndio maana akafanikiwa.
Basi mwanangu, mimi siwezi kukupingia kwa sababu wewe ndio mwamuzi. Huko ulikoamua twende, basi mimi nakuruhusu.
Unawasiliana na Husna, maana mimi kia nikimpigia simu apokee simu zangu.
Yaani mwanangu, mimi nikipiga ndio naambiwa kila saa inatumika, inatumika. Sielewi tatizo ni nini.
Kama mke wangu akupigii simu na apokee simu yangu, kweli kuna hili jambo la kusema kwamba ana tatizo la bahati mbaya, sio tatizo la kusudi?
Hilo mwanangu mimi sijui. Wewe ndio unamjua mkeo na ndio umekaa naye na ndio unayemchunguza.
Asije akawa meza pitu ya kuzuia ujauzito, alafu sisi tukawa tunahangaika.
Wewe kwa nini ulivyompeleka hospitali siku ile usiongee na dokta pembeni? Unajua inaweza kuwa dokta kuna mambo mengi ameyaona, lakini kwa vile mko mahali pamoja hawezi kukueleza ukweli. Ulikuwa unatakiwa kesho yake umfuate dokta. Mwambie dokta, kwani tatizo ni nini haswa haswa kubwa linalofanya mke wangu abebe ujauzito? Mshanielewa? Sio kila kitu tu mnataka muambiwe wote mkiwa wawili. Kuna mengine unatakiwa uyafuatilie wewe mwenyewe.
Okay. Ngoja tulifanyie kazi.
Sasa kwa nini Husna hapatikani? Ni nini kilichojificha? Lakini kwa nini kabadilika kiasi hiki? Ina maana haya matatizo alionayo yeye anataka kuyashiriki yeye peke yake, au mimi mbona sijadoubt kwenye hili jambo na sijataka kumfukuza kwenye hili jambo? Kwa nini anajifukuza? Husna, matatizo hujajipatia wewe. Mpokee simu yangu basi. Lakini mbona kama nafosi? Nifanyeje? Nimfute kichwani kwangu au niendelee kumpambania? Anyway,
Shadia. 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 Njoo.
Shadia,
Abe.
samani. Ndugu yako bado yupo eh?
Eh, yupo ndani.
Sasa naomba nikuulize, kwani kaja kufanya nini hapa mjini?
Amekuja kutafuta kazi.
Kazi hajapata bado?
Bado hajapata.
Sasa pale ofisini kwangu kuna kazi moja natamani nimpatie
Amekuja kutafuta kazi.
kazi tu. Mimi nakutuma basi, mwambie nataka nimtafutie kazi pale ofisini. Pale kuna nafasi moja ambayo kidogo mfanyakazi kaenda sikukuu hizi, kaenda kula Christmas nyumbani kwao na mwaka mpya. Sasa kuna nafasi ya pale ya kulikava. Kwa hiyo kama anaweza kama kushikashika kidogo atusaidie pale ofisini. Samahani, naomba kamjulishe ndugu yako kama akiweza aje kuifanya hiyo kazi.
Nitaongea naye.
Basi mwambie nimemsalimia. Sawa?
Kumsalimia huko kwema kweli.
Dhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.